Nalala nikijilo, ngauka nikijilo, na ningacha nakaye matuku mengi nsekinga nse na mbeki ya Mungu, lakini nendeka na shida malaria nisumbua, ngaenda Mombasa nikavuya, lakini unaona pesa, lakini awo wose mapano kazi mwana mimi moyo uko na shida tunaposhia vimba miaka na miaka. Vele niki ubu shaka kansa mchakaki kakaya mama nayo kusoma sekondari tukameji primary tukameji kaenda secondary nine kamira maokla mbochage zidi nakakuzeja ngakuzeja beda bono taito kila mbocha miaka na miaka iya, lakini ndiye kwa pastor mzee nanga Mungu bonya kazi na kila mbochikafuja na chikachua na chikazia kufuja kufuja Mungu na ukaenda ungange na ukaanza na daktari kwa maana kwa lalo naga blast hai sichakonjera kama mama uko na pressure nikakumbuka kuna nabo na ukapoliswa kutu na chikafundwa na chikafundwa kwenu na chikafundwa na chikapatro na kafa na kalala wake matuko ayo na akavi kaze wadala kufungua lakini samnena kwa bengala nje hai na kesho kuwe na kufungua kogoshe na nakauya nakafu odafungwa na ukazendwa kesho kuwe nakai nakaziwa nadi kufungua itakulale kesho nakubonya abada kushavage labda kufungua nakanimuka mkoti kwa kufungua kwa mkabeka miaka nazo na kwa kufungula na chikabonya bada chikafuma chakauka putu si Mulungu ile mazaba yametendea emetendea Mungu hata kaanza kutoa shida hebu choama kidogo.
Haleluya. Yesu asifiwe. Amen. Majina naitwa Charity Mwakilenge, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Namshukuru Bwana kwa umbali huu, nimegharimu mkono wake. Nimeona ushindi wake na nimekuwa na ushuhuda zaidi ya tatu na nikasikia kuhimizwa, nikasema kwa ushuhuda zao ndio walimshinda shetani. Mimi nimenyamazia nikasema kwa nini Mungu ananitendea na sisemi? Nasema hapa kwa sababu labda kuna mmoja alikuwa anapitia yale mambo nimepitia na anaweza kupata ushindi kupitia kwa ushuhuda wangu. Mimi tumekuwa na mzee Jeremia Mwakilenge ndio mume wangu na tukapitia hali ngumu, tukajaribu kujenga kwa miaka 30, tunafyatua matofali, tunaambia amekanyagwa yote, tukawa hatuna nyumba, hatuna pahali pa kwenda. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu aliniondolea aibu. Mimi ningebebwa na boda na hata siku anataka nifikishe nyumbani. Anaangalia vile nimedunga pale naenda. Namwambia twende hapa nitamalizia kwa sababu ya aibu. Lakini Bwana alinifuta machozi. Namshukuru Mungu, sasa hivi nina pahali naita nyumba. Tunalala kwetu. Na kwa sababu ya madhabahu hapa Kiliro, maombi ya hapa yalitushikilia mkono. Hakukuwa rahisi wapendwa kujenga mahali pale kwa sababu ya vifungo. Lakini Mungu alitusaidia kwa hivyo vita, na kwa sababu ya maombi ya mtumishi Pastor Caro mama wangu ametusaidia, ametushika mkono na maombi na tukaweza kujenga. Yes, mwanadamu anaweza kuongea lakini Mungu yeye anasema nini? Vifungo vyote pale Mungu ametusaidia, sisi tumejenga. Kulikuwa kumesemekana kutajengwa mahali pale, lakini leo tuna nyumba mahali pale. Kupitia kwa hilo shetani hakufurahia. Tumepigwa vita wapendwa, tunarogwa, vitu vinatembea juu, ndege ndio hao wanakupa kila siku tunapata mlangoni, lakini sisi ni zaidi ya washindi. Tukaomba msaada kwa Pastor Caro, tukamwambia mama ni kama sijui hatulali.
Akaniambia, mama usijali, hata usiwe na wasiwasi, Mungu atawapigania. Wapendwa, niwaambie, mchana saa 8 hivi mimi nimesimama nje naanika nguo. Mtu akaja, mimi nikafikiri ni mgeni anapanda, akapotelea huko njiani. Mimi nikasimama nikashindwa, mgeni mbona afiki? Ameinama anaokota kokoto akitia mfukoni. Huwa tunaomba, tunasema njia za maadui zijae giza na utelezi. Kweli wapendwa, vile ambavyo unaomba Mungu yeye hujibu kwa moto, na Mungu akamwanika, lakini ushindi ni wetu. Katikati huko kurogwa kote, Januari tumeweka stima na February tumeweka choo, vyoo vya ndani. Huyo si ni Mungu. Nakumbuka nilikuwa na mgeni akaangalia pale tunaenda chooni, akasema ai, huku ndo tunaenda. Lakini Mungu naye ni nani? Ametuondolea aibu. Sasa ni ndani kwa ndani, anaitwa Mungu. Na Bwana wabariki sana. Nashukuru madhabahu haya yamenipigania kwa mambo mengi, kwa watoto wangu. Wewe, mimi ni zaidi ya mshindi. Bwana wabariki sana.
Bwana asifiwe. Nyote nawasalimu katika jina la Yesu. Kwa pasta na wachungaji wote, Bwana asifiwe. Kwanza kwa majina yangu naitwa Priscilla Omwaluma kutoka kanisa la Wabangwa. Hapa nimekuja si mara ya kwanza, leo mara ya pili. Nimemaliza miaka 3 wakati nilipokuja, sasa miaka 3 imeisha, ndio nimekuja leo. Wapendwa, nilikuja kwa ajili, nilikuwa na shida ya mtoto, nilikuwa na mjukuu, alikuwa anatatizika, alikuwa anasumbua, alikuwa na maisha mengine tofauti. Nikamuuliza na Bwana akaniambia nenda Kiriro. Nilipokuja Kiriro, dada uliponiombea siku ile, mtoto sahihi amekuwa sawa. Hiyo hali alikuwa anapitia, Mungu alimtetea. Na hivi leo nimerudi tena mamangu, nisamehe, nilikuwa na unaitisha siku nyingi nyingi nije, lakini sikuwa napata nafasi. Leo hii nimepata nafasi mamangu, Mungu akubariki na wapendwa wote wanakanisa wa kanisa la Kiriro, Mungu awabariki. Nina Bwana apewe sifa. Kwa maisha yangu mimi nimeamua kumpenda huyu Bwana. Sijali mambo mengi tu napitia milima na mabonde, matatizo ya kila aina, lakini nazidi kumshia huyu Bwana. Jina Bwana apewe sifa. Sijali itakuwaje, inakuwaje, bado namshia huyu Bwana. Jina Bwana apewe sifa. Hata nimekuja na kijana ambaye naye anatatizika, alikuja juzi Jumapili iliyopita. Si juzi ile nyingine ndio alikuja. Alipokuja akaniambia leo hii tarehe 29 atakuja hapa. Nikaona leo nimfuate, tujumuike pamoja tusaidie maombi. Jina Bwana apewe sifa. Naye ako na shida kadha wa kadha. Lakini Mungu vile ile iliisha ile shida, hata hii ya mtoto itaisha. Kwa hivyo nina imani. Hapa Kiriro kweli ni kisima cha amani, ni kisima cha uponyaji. Nikirudi hapa wangu niwaambie najua wapendwa. Pasta wangu anaitwa Pastor Mary kwa pale walio hapa.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Salimieni hewani. Mbona mmenuna? Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wazee wa kanisa, Bwana asifiwe. Mimi kwa maisha yangu nasikia tu kumshukuru Mungu. Nafikiri nimemisi, hatujaonana kwa muda mrefu. Wengine labda wameuliza hivi Evangelist Lydia ameenda wapi? Lakini Mungu amekuwa pamoja nami, amenilinda, amenihifadhi. Na nafikiri tulienda Malindi kumsindikiza baba yetu askofu. Aliporudi nikaendelea kutayarisha wanafunzi wangu wa TTI. Mungu awabariki sana. Nikarudi nikaenda Mombasa Malindi tena kusoma. So nilikuja Sunday na niko na ushuhuda. Kabla sijaenda Malindi najua nimepitia vita, Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu imani aliyenipa. Maana ni Mungu aliyeniita, si mwanadamu. Bwana asifiwe. Nafikiri shetani alinizunguka akanitega sana. Akitaka kuniangusha. Kumbe hataweza. Bwana asifiwe. Unapokuwa ndani ya Yesu, usipochanganya lakini usipojichanganya, Mungu anatenda. Kabla ya hiyo siku pia kujitayarisha, waliteka mambo mengi, maneno, vituko na vituko. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru mtumishi wa Mungu, na hata kabla Friday sijakuja kutayarisha wanafunzi kuelekea Mombasa, nikatumaniwa mnyama animalize Thursday.
Wamepigana nami sasa, wakasema wamenitumania mnyama. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu Mungu ananipenda. Mtumishi, Mungu akubariki sana. Kuna mchungaji mmoja akanipigia akaniambia, mtumishi, vita kwako ni vikali, na nimeona watu wakija na ni mama amekuja kwako, lakini amekutegeshea kukumaliza, lakini nimeona wakilia kilio kikirudi kwako. Nikasema ni kweli ama si kweli? Bwana asifiwe. Wapendwa, hiyo Thursday saa 11 kilitokea mtu akaja, nikamkaribisha, na vile dada akasema Mungu amenibariki wapendwa, na zangu hazitaisha, wacha nikwambie, zangu zinaongezeka. Bwana asifiwe. Nililia kwa Mungu miaka mingi na Mungu akanikumbuka, nami nikasimama na Mungu, sikujichanganya. Alipokuja nilimkaribisha vizuri, na ni adui tu, na niko upendo tena, nikampikia chai, nikamfanyia vizuri. Bwana asifiwe. Akanywa, akatoka, akarudi, sikuwa na hofu. Nikawa tu naomba, nikiingia kwa room naomba, naomba, namwambia Mungu nikumbuke na ukazungumze nami, maana neno la Mungu linasema unayemtegemea mwanadamu amelaaniwa, bali amtegemea Mungu amebarikiwa. Nikaomba, sikuwa na hofu. Mfanyikazi wangu akawa na hofu, akawa anatingishika, lakini mimi nikamtia moyo. Nikatoka tena Juma Friday nikaja kwa kupitia kwa mtumishi wa Mungu, nikafanya mambo niliyofanya klasi, nikamaliza, nikarudi Saturday. Nilipofika Saturday nikarudi ofisini kumaliza kujaza mafomu. Bwana asifiwe sana. Na mimi usiamini ya kwamba Mungu alirejesha na hiyo kitu kilirudi kwa wenyewe na kilimaliza, kiliua mtu hapa. Hiyo Saturday kama sijaenda Malindi, nilikuwa Tanzania Malindi hiyo siku. Bwana asifiwe. Tena nikamshukuru Mungu, huyo mwenye alinipigia akanipigia akaniuliza kwa nini niliona na kimetendeka, na nikamwambia ni kwa sababu ya Mungu na sitabadilika. Wapendwa, nilitika moyo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alinipa huduma, si mwanadamu. So ninashukuru Reverend pia kwa ajili ya class. Mungu anaendelea kuniinua. Watu wamesema Mungu ataendelea kukuinua mwenyewe. Katika klasi nashukuru Mungu, Kirirwa Baptist imeendelea kuongoza Taita Taveta. Kuna wengine wamedropiwa wachungaji. Bwana asifiwe. Sisi tupigie Mungu makofi. Bwana asifiwe. Kwa neema tu yalidharaulika. Bwana asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu alinituma mahali hapa. Sikuja kwa akili zangu. Sikuitwa na huyu mtumishi wa Mungu, bali ni Mungu aliyenileta. Nikaenda Malindi. Nilipoenda Malindi, wapendwa, tumeanza kuzaa matunda katika saa hii. Sasa hii tumepewa redio za wanafunzi wangu digital. Bwana asifiwe. So mimi sasa fundisha, kuna kitu naweka nafungua kwa groups na kinaendelea. Bwana asifiwe. Na hizo ni mali za kanisa, si zetu, mtumishi wa Mungu. Hizo zote sisi tulipewa nyingi, mimi nilipewa nyingi, wengine walipewa tatu. Bwana asifiwe. Lakini nasema ni neema, sijisifu, hata nilikuwa najua sana, nilikuwa sijui chochote. So nikapewa nyingi, mtumishi wa Mungu, hizo ni mali ya kanisa. Itakuwa sisi tukimaliza, wengine wakiendelea, kanisa itaenda kushughulika. Next time ninaenda sijui itakuja nani. Utaona nikija na vitu, mtakuwa mkiona sinema. Bwana asifiwe. Kwa neema ya Mungu, maana Mungu analeta vitu vichache, lakini anapeana mahali kuko na bidii nafanya kazi. So tukaambiwa juzi tufanye mission and evangelism. Friday nilikuwa hapa, nikapitia kwa mtumishi, nashangazwa na Mungu, tuko na kibali. Hii mission nini hii TTI ilipata kibali Kirirwa. Tukapanga na wanafunzi wangu, tukasema tunaanza mission and evangelism tarehe 10 kwa sababu ya Pasaka. Lakini nashangaa Reverend anasema inaanzia lunch. So nataka kuambia wanafunzi, jipigeni makofi. Bwana asifiwe Kirirwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nataka kuambia wanafunzi wangu, TTI inasema tufanye evangelism mwezi wa Aprili wote, na niko na fomu ninajaza ni wangapi wanaokoka, ili Mungu akaweze kutuinua na ili Mungu akaweze kutushughulikia. So evangelist team, muendelee kujipanga, hatutaenda mahali tulisema Mungu amebadilisha mwenyewe. Mungu alikuwa anajua kwa nini tulitaja tarehe 10, hatukujua. So sote tujitayarishe na fair. TTI wote ni evangelism team yao. Hao ndio waombezi, hao ndio mabalozi. Tunaenda lunch. Mtafutie tikiti, tulete gari, twende huko tufanye huduma, tumalize, ndio turudi tuendelee hapa Kirirwa, maana inaanza tarehe 5 mpaka tarehe 24, ndio nitamaliza evangelism, ndio Darasani nianze kufundisha kwa darasa. So karibuni sana, Mungu awabariki, mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Tuendelee kuombeana na tuendelee kusimama na Mungu. Usiogope, simama na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hayo machache, kwa majina ni Evangelist Fidilia. Mungu awabariki sana. Mdomo Bwana neka na mdomo mweri mdomo mwa barabara habari mshamba. Bwana Yesu ni
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina kama vile mke wangu amesema hapa ni Mwakilenge na hapa mnaniita Daddy J. Bwana asifiwe. Nashukuru kwa sababu ya huu ushuhuda ambao ametoa. Kusema tu kweli, kama angekuwa ni mwanamke mwingine hangekaa kwetu. Bwana asifiwe. Maana shida ambazo zilikuwa pale ilikuwa ni mapepo mapepo usiku na mchana. Bwana asifiwe. Lakini Bwana aliweza kuisimamisha kwa maombi na kwa kupitia haya madhabahu mpaka sasa tumesimama. Bwana asifiwe. Vile amesema tulijaribu kujenga hata matafali na matafali ya mchanga, tukaita watu tukatengeneza matafali mengi kabisa. Mtu akaja na gimbe zake akakanyaga na gimbe, akakanyaga akakanyaga, tukatulia na maombi, tukaendelea kuomba tu. Tulipoendelea kuomba mpendwa, tukasema sasa wacha sasa aje akanyage. Tukaleta, Mungu akatusaidia tukapata pesa za kuleta ngurunga. Mnajua ngurunga? Nafikiri alikanyaga ngurunga siku hiyo akaona hapa kukubali. Bwana asifiwe. Lakini nataka niwaambie kwamba ukimwamini huyu Yesu, Yesu ataenda kutendea mambo makubwa. Hii elimu si ya uongo. Fuatana nayo na utaona utatenda mambo makubwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tukakaa pale, lakini wakati nilikuwa naendelea kutengeneza kabla ya haya matofali ya mchanga, nilipigwa mkono. Bwana asifiwe. Nikiwa nimeokoka tu, miaka mingi tu nikiwa nimeokoka. Maana kuna brother mwingine alihubiri hapa akasema kwamba unaweza kuwa umeokoka, mtu atoe sadaka fulani lakini uumizwe. Bwana asifiwe. Nikaumizwa, lakini hiyo ikanifanya maombi yangu yaende juu. Bwana asifiwe. Kumbe wakati unateswa, maombi yako yanaenda juu, unaendelea kusonga karibu na Mungu. Wapendwa, kwa kupitia haya madhabahu nimesonga kwa maombi na nilisonga sawasawa, na sio ati kujisifu, lakini haya madhabahu yamenileta kimaombi, yamenileta juu. Bwana asifiwe. Juzi nikakutana na mtu njiani, wapendwa, mtu anapigwa na ngengefu, ananiambia hiyo ngengefu imempiga kwa muda mrefu, kwa siku kadhaa. Na mimi nilikuwa nimetoka kule kwa mama Kamene, tulikuwa kwa maombi pale, wakati tulikuwa tumetoka kwa ushirika, wakati Reverend anasema twende kwa ushirika pahali, kumbe vile ametutuma na moto kutoka kwa haya madhabahu. Nilipotoka kwa yale madhabahu, haya madhabahu tulipotuma kutoka kwa haya madhabahu, tukaenda kwa mama Kamene. Kwa mama Kamene tuliwasha moto huko. Kumbe vile nilitoka na huo moto, wapendwa, nikafika njiani nikakutana na mtu anapigwa na ngengefu, ananifukuza, anisalimie, aniambie ile shida ako naye. Ananiambia hata kukula hawezi kukula, maana ile ngengefu ilikuwa inaleta chakula ndani nje, ndani nje. Nikamwambia tulia. Na hapo kwa barabara, mimi hata sikujali kwa barabara. Nikamuuliza, si unaamini Yesu? Akasema namwamini Yesu. Na ule moto ambao ulikuwa ndani yako, ulikuwa ndani yangu, maana Roho Mtakatifu akiwa ndani yako na wewe uwe ndani yake, Bwana utaenda kutenda mambo makubwa. Haya ndio mambo daktari. Pigeni Bwana Yesu makofi tafadhali. Hapo hapo kwa barabara katikati nilisikia kama pikipiki alipita au ni mtu fulani alipita, lakini nilimwambia nyorosha mkono, tukashikana mkono, nikakemea ile ngengefu, nikamwambia umeamini mimi imepona. Akasema hata hakuna. Bwana asifiwe. Iliisha hapo hapo kwa barabara. Bwana asifiwe. Pigeni Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo haya madhabahu si madhabahu ya mchezo wapendwa. Kama wachawi wanakujaga kwangu, na sio ati hapo wanakuja ati siku moja moja, yani wapitishe. Hata unasikia kuanzia chini wanakimbia hapo juu, waende upande ule kwa kabati hapo, na wapande tena. Hakuna shilingi inaweza toka pale juu itembee ikienda juu na ikienda chini. Huyo ni pepo. Ikikemea huyo pepo, kesho tunakuta chini, kama ni ndege amekufa, kama ni mnyama amekufa. Kwa hivyo haya madhabahu si ya mchezo. Pigeni Bwana Yesu makofi.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Nimeokoka, nampenda Yesu, namshukuru Mungu kwa mengi Mungu amezidi kunitendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nina furaha ndani ya moyo wangu. Mimi niko katika pale Mwakitau na namshukuru Mungu, niko katika chini ya Bishop Ezekia Mwawasi. Bwana Yesu asifiwe. Mteja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri nilieleza mtumishi nikamwambia niko pale kwa muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nashukuru Mungu, na mimi nilichukua anointing naitwanga madhabahu pako. Bwana Yesu asifiwe. Pale walinipa nafasi ya first service kuhubiri, na pia nashukuru Mungu kwa kibali cha asubuhi ya leo nimehubiri hapa Kiriro. Bwana Yesu asifiwe. So namshukuru Mungu kwa hiyo neema. Namshukuru Mungu pia katika uimbaji wangu, na pia nilipenda sana kutoa wimbo, lakini nilihisi sana kuna dada yangu tulitoa wimbo mmoja, na naamini Mungu yale ametenda ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna siku tutakuja naye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi wako kuorabi ngira toka sawa backslide, no backslide. Hello. Hapa ni moto. Haleluya. Bwana Yesu kaso. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata pale inatanga injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na pale ninaimba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana tuliambiwa na mamangu wa kiroho, mahali unapokwenda kibali kiko pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si Mungu awabariki. Kwa majina yangu naitwa Dorcas.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nimesikia shuhuda hapa. Zingine nimesikia siku nyingine nimeweza kutishika tishika, lakini nasikia nimepata nguvu mpya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Brother Daddy J, I salute you. Pamoja na mke wako, Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. I salute you people, kwa sababu nimesikia kutika moyo sana. Hivyo wapendwa, kuna challenge kubwa sana ya kwamba wakati unapoona mambo yanazidi kuwa magumu, kumbe Bwana anataka kuinua kiwango cha maombi. Haleluya. Si wakati uanze kurudi nyuma ama kuona homa, hapana. Kanyaga hapo hapo. Haleluya. Pia dada Pastor Fidilia, Mungu akubariki sana. Asante sana kwa ushuhuda mzuri ambao umetupatia, umetutia moyo pia. Pia napenda kushukuru dada wa kutoka Wabangwa, Mungu akubariki sana. Alafu tena ukirudi Wabangwa wasalimie, tunawapenda zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa napenda kurudisha kipindi kipaza sauti kwa mchungaji akaweze kuendelea kuchukua nafasi hapo. Karibu sana mtumishi wa Mungu. Hebu tumpigie makofi jamani. Asante. Karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Si wapige wote makofi. Amen. Ni kweli Mungu anaweza. Ambie mwenzako Mungu anaweza. Mungu anaponya magonjwa sugu. Mungu anaponya walioonewa. Haleluya. Ni kweli kaona muda wazidi, enda juu. Amen. Nataka tuingie kwa soko. Amen. Ambie mwenzako na wakati wa soko. My son Gift, tumpigie makofi. Karibu, karibu, unafanya hii vile unajua. Amen. Vile unajua.